Sehemu yoyote ambayo ulikuwa uonekana utaanza kuonekana kuanzia sasa. Kwenye hiyo kazi utaanza kuonekana kuanzia sasa. Kwenye hiyo biashara utaanza kuonekana kuanzia sasa. Heshima iliyopotea kwenye familia yako inarejeshwa tena katika jina la Yesu.
Ulipoteza heshima, tunaongea ukweli. Mungu akupe neema ya fedha wewe. Halo? Hata usipoitikia amina, najua unahitaji. Tena sana. Kichwa kile kinakwambia pochi yako una shilingi 3,500. Alafu hutaki kuitikia, unataka nini wewe? Haleluya. Haleluya. Unafikiri wakati mwingine unahitaji vitu vingi, neema tu ya fedha. Unajua mimi napenda neema ya fedha. Ukiwa na neema ya fedha, kuna wakati hutumii nguvu kubwa kwenye kuongea sana. Neema yenyewe inaongea. Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ikiwa kwenye maisha yako, neema ya fedha, kuna namna tu. Hivi je, kukaa na mtu hapa akajisikia anasema, ai sasa nimejisikia kukupa hii, Mungu akubariki. Hujamuomba, hujasema ninaomba, hujasema nina shida, hujasema na, yaani mtu anakutana naye anasema, "Yesu, unafanya kazi gani sasa? Uko sehemu gani? Sehemu fulani." Ai sasa, unajua nilikuwa nawaza kama ungefanya na biashara pia ingependeza. Sikiliza, nakugei 500,000 ya mtaji. Yaani kuna namna fedha inakutafuta wewe. Halo? Halo?
Yoyote aliyekutenga na neema ya fedha, mimi nakuambatanisha nayo katika jina la Yesu. Waliokutenga na neema ya fedha, mimi nakuambatanisha nayo katika jina la Yesu.